Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamila Mbulu.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara.
Biashara gani?
Nauza kuku, ujasiriamali mdogo mdogo. Nauza kuku soko la Kisutu hapa, nabeba naenda kuuza nyumbani.
Una muda nao gani biashara yako?
Na mwaka karibu wa 15 sasa, maana toka niko msichana mpaka umri niliofikia hapa. Nachukua kuku hapa sokoni na kwenda kuuza nyumbani.
Sawa sawa. Katika biashara yako ya kuuza kuku kutoka hapa soko la Kisutu, ni kitu gani ambacho kinakupa ushindani sana katika biashara yako na inakufanya wewe kuendeleza biashara yako kukua zaidi?
Kitu kinachonipa ushindani mkubwa, soko la Kisutu linapokea kuku wazuri kwanza, na mazingira ya uchinjaji yanakuwa yako vizuri, vinapatikana vitu vya umuhimu ambavyo vinaweza vikafika katika sehemu ya uswahilini mara nyingi vikakubalika. Hilo ndo linalonipa nguvu ya kuendesha biashara hii. Lakini changamoto ipo. Changamoto iliyopo hapa sokoni kwamba anaweza akatoka kuku shamba kwa bei ya shilingi 5,000, akafika sokoni kuku akauzwa 7,000, lakini kuna watu watakuja kumpokea huyo kuku watamuuza kwa bei ya 7,500. Kwa hiyo kwa mfanya biashara kama mimi mdogo mdogo, kwa bei hiyo inakuwa inanikosti kutokana na kiwango cha msingi nilokuwa nao. Labda kama kuku akitoka shamba kwa bei 5,000, akifika sokoni labda 7,000 inakuwa afadhali. Lakini sasa kuna watu wengine wanakuja wanampokea yule kuku wanamuuza kwa bei nyingine tofauti na alokuja nayo tajiri. Hiyo pia ni changamoto. Yaani tuseme biashara inakuwa inapanda kwa bei kwa ghafla ghafla kutokana na mlolongo wa biashara yenyewe inapokuja sokoni.
Sawa sawa. Lakini pia kutokana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwapa sana kipaumbele wanawake. Unatamani kitu gani wanawake mfanyiwe na Mheshimiwa Rais ambapo kitawawezesha nyinyi kufanya kazi katika mazingira mazuri na salama katika biashara yenu, sana sana wanawake wafanya biashara kama nyinyi?
Ehe, hapo ndo pazuri hapo. Kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kama utaiona saklipu hii ya Jamila Mbulu, ujumbe huu tunaomba utufanyie kazi katika wanawake wote Tanzania hii. Cha kwanza kabisa, kwa wafanya biashara sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kuwezeshwa kwetu kutoka kwako wewe Mheshimiwa Rais, sisi mikopo itufikie sisi wenyewe. Yaani sisi ndo tunajua utafutaji wa biashara, tunajua uchungu wa biashara, tunajua faida ya biashara. Sisi wanawake ambao tumejitoa kufanya biashara, kuendesha gurudumu la nini la maisha. Kwa hiyo kama unataka kutuwezesha Mheshimiwa Rais, basi mikopo itufikie sisi wanawake wenyewe. Yaani kama kuna uthibitisho sisi tuko katika eneo fulani tunafanya biashara zetu, basi mkopo unapokuja utukute hapa hapa kwenye biashara zetu. Sisi wenyewe ndo tutajua nani mweka katibu, nani mwenyekiti, nani anagawa pesa kwa siku hiyo, tugawane wenyewe kwa wenyewe. Sio mkopo utoke ufike serikali za mitaa. Sisi wafanyabiashara huku tunaweza tukarudi nyumbani serikali ya mtaa tusiukute mkopo, kwa sababu mwenyekiti wa serikali za mitaa unamfikia mkopo, ana dada yake, ana shangazi yake, ana mama yake mdogo. Wote hao sio wafanyabiashara na wote hao sio wajasiriamali, lakini ndo wanapewa mikopo ile kutokana na ngazi ya mwenyekiti. Sisi wafanyabiashara wanawake wadogo wadogo tuliojitoa tunakosa ile mikopo. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa, sisi tunashindwa kuinuka wanawake, kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais ili tufikie malengo, ili wigo utanuke wa kibiashara. Majiko ya gesi yametoka, tumeandikisha majina tu, mpaka leo hii hatuna majiko ya gesi, tunapikia kuni. Lakini kama yanatoka yanatufikia sisi wenyewe tulipo hapa. Huyu Jamila Mbulu jina lake hili hapa, jiko lake hili. Huyu Samia jina lake hili hapa, jiko lake hili. Basi na mikopo ndo hivyo hivyo, ije ikiwa inatukuta wenyewe kwenye biashara zetu, isipitie kwenye ngazi zingine ambazo sisi tunakosa, hatupati mikopo hiyo. Tunaisikia mikopo inatoka, fursa zinatoka za wanawake, sisi hazitufikii kwa sababu zinagaiwa kwa ubinafsi, kwa kujuana, haziwafikii wale walengwa wanaohangaika na maisha na kujitoa, wanawake waliojitoa, hazifiki. Kwa hiyo hilo tunaomba ufikishie Mheshimiwa Rais, sisi atusikilize. Mimi hapa Jamila Mbulu, mjasiriamali mdogo mdogo kutoka soko la Kisutu.
Sawa, shukrani sana dada.
Nashukuru na wewe pia.
Asante.
Msikose kutupitia jamani, awamu kwa awamu.
Usijali.